Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kuzingatia sera ya msingi katika masuala ya uchukuzi inayosisitiza ushiriki wa wananchi au makampuni ya ndani katika uwekezaji na masuala hayo, ni vema katika uwekezaji huu wananchi ama makampuni ya ndani yapewe fursa ya kushiriki katika uwekezaji. Hata hivyo, ibara hii kama ilivyo haitoi fursa ya ushiriki huyo kwa wananchi au makampuni ya ndani kwa vile hailazimishi kampuni hizo zitakazoanzishwa ziwe sehemu ya umiliki ya Watanzania ama kupitia kampuni inayomilikiwa na umma au ya watu binafsi. Hali hii inaweza kutumika kuzuia nafasi ya kampuni za ndani kupata zabuni ya kushiriki au kushirikishwa katika mradi huo. Pia, hoja nyingine ni kuwa inaweza kutumika kampuni nyingine kuhamisha faida na mitaji nje ya nchi. Mapendekezo ya ACT Wazalendo. Kwanza, iundwe kampuni maalum ya umma itakayoingia ubia na DP World kuendesha shughuli zote za miradi katika mashirikiano haya. Ubia unaopendekezwa uwe ni wa kampuni maalum ya umma, umiliki wa kupata asilimia 50 ya hisa zote ya kampuni ya ubia. Ardhi ya bandari ya Dar es Salaam katika gati husika, uwekezaji ambao umeshafanywa na serikali katika magati haya husika, gati 0 mpaka 7, ni goodwill ya serikali na iwe sehemu ya mchango wa serikali kupata hisa ambazo serikali itazimiliki katika kampuni ya ubia. Pendekezo la nne, kampuni ya ubia itakayoundwa ndiyo iingie mkataba na uendelezaji concession agreement na mamlaka ya bandari Tanzania. Tano, serikali iweke mazingira ya kisheria na mfumo wa kimkataba share subscription agreements, shareholders agreements utakaoruhusu ushiriki wa ndani kuwa mara moja na kupitia mfumo wa kampuni ya DP World kuwekeza na baadaye sehemu ya hisa kununuliwa na wawekezaji wa ndani kwa kadri watakavyokuwa na uwezo hadi kufikia ukomo wa fursa wa wawekezaji wa ndani, yaani buyout ama share redemption.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.